E bwana, tupo KMC Complex na kikubwa ambacho tumekutana nacho hapa bwana, tumekutana na wataalam kutoka barani Ulaya ambao wao wanasaka vipaji, na miongoni mwa wachezaji ambao wako chini yao kuna Novatus Dismas Miroshi, yupo Mbwana Samatta, lakini mchezaji wao mkubwa kutoka kwenye kampuni yao ambayo inasimamia wachezaji ya Sports, yupo Mohamed Salah kutoka Egypt nchini Misri. Lakini wapo hapa kwa ushirikiano wa Shadaka Sports Management ambaye kwa tunaanza kuzungumza na Bakari, alafu tutakwenda kuzungumza na wataalam kutoka barani Ulaya ambao wamekuja hapa kwenye mashindano ya CECAFA kwa ajili ya kusaka vipaji ambao vijana ambao hivi sasa tunafahamu kuna mashindano ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa KMC Complex. Bana, kwanza Bakari, pengine huu ni ugeni mzito kwa soka la Tanzania.
Yes, sahihi kabisa. Uko sahihi.
Pengine ujio wao mkubwa ni nini na watakaa kwa muda gani hapa na kuna chochote ambacho wameshakiona mpaka hivi sasa?
Ujio wao mkubwa hasa wamekuja kwa ajili ya kuangalia vipaji. Unajua Tanzania tumekosa watu ambao watachukua vijana kuwapeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ujio wao mkubwa wamekuja pia kwa ajili ya mashindano kuangalia bidhaa ambazo wataenda kuziuza sokoni, hasa especially katika vijana. Unajua soka sasa hivi linachezwa na vijana. Kwa hiyo wamekuja kutafuta bidhaa kwa ajili ya kwenda kuwauza mbele huko. Na kitu pekee ambacho tunachojivunia sisi kama Tanzania ni uwepo wao. As you say, ni maagent wakubwa sana. Umesikia? Mtu ukimzungumzia Novatus, the biggest player in Tanzania. Umeelewa? Ukimzungumzia Samatta, Sifa, Mohamed Salah, top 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 top. Umeona? Kwa hiyo hawezi kufika malengo, hasa sisi vijana hawezi kufikia malengo pasi na watu kama hawa. Kwa uwepo wa watu kama hawa inasaidia kukuza soka letu la Tanzania. Kwa uwepo wao ni faida kwa Tanzania, ni faida pia kwa vijana. Kwa hiyo kama leo wamekuja kuangalia mechi ya kwanza hii ya Tanzania na Kenya, especially wameona vitu. Unaona? Watazungumza walichokiona, lakini wameona. Na uzuri ni kwamba mpira haujifichi. Kila kitu kiko wazi na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa, watakuwa kwa muda gani hapa?
Almost a week. Almost a week. Wamekuja kwa ajili ya CECAFA, then pia wamekuja kwa ajili ya safari. Unaelewa? Kwa hiyo utaangalia CECAFA baadhi ya mechi, especially Tanzania kwa sababu we are partners as a Shadaka. Umeelewa? Kwa hiyo as his partners especially wanaangalia Tanzania, Tanzania national team. Kwa hiyo wataangalia mechi, almost mechi zote Tanzania. Baada ya hapo watasafiri kwenda safari mbuga za wanyama Zanzibar, then they are going back.
Okay, sawa, nakwenda sasa kuzungumza na wataalamu kutoka Sports Management ambao wao wanashirikiana na Shadaka Sports Management ambao wako hapa kwa ajili ya kusaka vipaji kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. How are you, bro?
I'm good.
And you?
Yeah, you're asking me if I'm good. I'm good. Yes.
Okay.
I saw talent, okay? I saw talent, but I was wondering why Tanzania was working the last 10 minutes and not the whole game, okay? This needs to be improved a little bit, okay? And also I would have wished, for example, the striker number 6, when he came in, he had a good header. I would have liked to see him a little bit more of him. But Tanzania has always good players. We brought also Kachwele to Vancouver Whitecaps last year. And it's a very interesting football market. This is why we are here, okay? And we rely on a good scouting program, what we are doing. We had in May a big tournament where Fountain was coming, and they had also very good talents. One of them will go now to Austria on a trial. So we are doing something for Tanzania, yes. Yes. You know, we are just starting. Talent is not only in the under 20, it's also in the under 17, and it's also in the clubs, okay? Because when you scout in Africa, you have always to scout also in the clubs because you find the players everywhere. So for us, Tanzania is a mission, okay? It's not just by chance that we took Novatus and Kachwele recently to abroad, yeah, to Europe and to North America. But it's now a mission. We know that you have talent here. We know that the infrastructure is very good. And now we want to intense our scouting focus here in Tanzania, as we do in Nigeria, Ghana, Senegal, Gambia, where we are, or in Egypt. So Tanzania is the next hub, and we have a strong partner with With Dauda Shafi and his team. So we will find the talent. We will find every talent. So tell also to talent, we will find you.
Okay, thank you.
Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.